Jina yangu naitwa Nicolaus Jovini Basimaki, mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Kagera, vile vile mwenyekiti wa mikoa sita ya kanda ya Ziwa Victoria. Sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara katika awamu hii ya sita tumepata nafuu katika maeneo mbalimbali ya mifumo yetu ya kodi. Eneo la kwanza tumepata nafuu kwenye upande wa usimamizi wa sheria za kodi, Tax Administration Act. Kuna baadhi ya mambo pale yamebadilika ambayo yameboreshwa na tunashuhudia ni historia iliyo ya kipekee. Katika awamu hii ya sita yapo maeneo ambayo yameguswa. Mfano, tuliona sheria ya VAT ambayo ilikuwa inahusisha kwamba ili uandikishwe VAT ni kuanzia milioni 40 mpaka milioni 100, lakini tumeona katika miaka hii miwili ya fedha 24 25 na 25 26 VAT imeweza kusogezwa, kiwango cha usajili wa VAT kina kwenda mpaka shilingi milioni 200 kwa maana ya mauzo ghafi kwa mwaka. Lakini maeneo mengine ipo sheria ya excise duty kwenye bidhaa za maji kama maji ya kunywa ya chupa ambapo ilikuwa imefikia shilingi 68.80 na mpaka sasa ilipunguzwa na kufikia shilingi 56. Lakini ilipo eneo ambalo lilifanywa maboresho au marekebisho hasa kwenye upande wa sheria za halmashauri za wilaya. Kwa mfano tunajua service levy ilikuwa ikisumbua, imetoka asilimia 0.3 kuja kwenye asilimia 0.25. Na katika hatua hii ya service levy tunaona yapo majadiliano yanayoendelea kupitia TAMISEMI katika mpango wa muda wakati, nayo tutaweza kuiweka vizuri kwa sababu tayari kamati mbalimbali zimekaa na sisi vile vile tumeshirikishwa kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Maeneo mengine ni kama ushuru wa kupakia na kupakua katika sheria katika mwaka huu wa fedha wa 25 26 na ushuru huu umefutwa. Alikadhalika ipo sheria pia ya serikali za mitaa ambayo iliyokuwa inampa mamlaka ofisi ya mkurugenzi moja kwa moja kufunga biashara. Wakati mwingine na hii imekuwa ikileta changamoto kwa wafanyabiashara, nayo sheria hii katika halmashauri kwenye mwaka wa fedha wa 27 26 kwenye sheria ya fedha ya mwaka huu na yenyewe imefutwa. Kwa hayo yote ni mabadiliko na ni maboresho katika maeneo yetu ambayo yanakusudia kuboresha mazingira ya biashara. Sisi kama mkoa wa Kagera tuko katika pembezoni mwa nchi yetu. Tunategemea bidhaa nyingi kutoka nchi jirani. Kwa mfano nchi ya Uganda tunazo bidhaa ambazo katika mwaka huu wa fedha zilikuwa zimewekewa asilimia 10 ya excise duty, lakini zimewekewa vile vile na asilimia 15 ya maendeleo ya levy kwa maana ya maendeleo ya viwanda. Nalo eneo hili serikali hapo kwenye mazungumzo, moja ya bidhaa ambazo zinatokea Uganda ile asilimia 15 ambayo iliwekwa kama ambayo inatozwa kwa ajili ya maendeleo ya viwanda kwa maana ya kulinda viwanda vya ndani, basi hiyo wataiondoa kwa bidhaa ambazo sisi tunazitegemea kuzipata katika nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio hasa sisi ambao tunaishi katika kanda ya Ziwa na maeneo mengine. Haya ni sehemu ya mafanikio ambayo katika awamu ya sita imefanya jitihada kubwa za kuweza kutusikiliza wafanyabiashara, viongozi wa wafanyabiashara.
Majina yangu naitwa Phineas Bashaya, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kagera. Jumuiya ya Wafanyabiashara kama jukwaa la wafanyabiashara kwa ajili ya kusikiliza changamoto mbalimbali za wafanyabiashara, lakini ni daraja kati ya wafanyabiashara pia na mamlaka mbalimbali za serikali. Na kama mnavyofahamu pia, kwa nyakati mbalimbali jumuiya ya wafanyabiashara, lakini pia wafanyabiashara wenyewe mmoja mmoja, tumekuwa na malalamiko mbalimbali kuhusiana hasa na mazingira rafiki ya kufanya biashara. Kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto nyingi ambazo wafanyabiashara tumekuwa tukizilalamikia, hasa kwa sababu pia zimekuwa zikidhoofisha au zikifilisi mitaji ya wafanyabiashara, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kulikuwa kuna kodi kubwa, kuna masuala ya ushuru wa huduma, masuala ya biashara pengine zile ambazo nilikuwa nafikiri kwamba ni za wazawa zinafanywa na watu kutoka nje.
Sasa ni miongoni mwa vitu vingi ambavyo tumekuwa tukilalamikia wafanyabiashara, lakini sasa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Kagera tunashukuru kwa kiwango fulani kwamba serikali ya awamu ya sita kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sehemu ya changamoto zilizokuwa zikilalamikiwa kwa muda mrefu zimepata ufumbuzi. Imepata ufumbuzi kwa sababu kwanza tumeshirikishwa katika hatua nyingi za kutafuta suluhisho la changamoto zilizokuwa tunazilalamikia. Imeundwa tume ya kodi ambayo sisi wafanyabiashara tumeshirikishwa. Imekuwa na vikao mbalimbali kati ya jumuiya na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na majukwaa mbalimbali kwa ajili ya kukubaliana, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nyumba moja. Kama tunajenga nyumba basi moja, basi kunakuwa hakuna haja ya kugombania fito, badala yake inaonekana kwamba tukae sisi kama jumuiya lakini na serikali yetu tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kupata ufumbuzi wa pamoja ili mfanyabiashara afanye kazi zake katika mazingira rafiki bila kudhoofisha mtaji wake, lakini kwa upande wa pili pia serikali ipate kodi yake.